Kiukweli nusu saa tu iliyopita nilipita mimi kuangalia maendeleo ya mama. Nilimkuta na niliongea naye na hali yake kidogo ilikuwa iko sawa, tofauti na hali ya huko. Lakini hata mimi sasa hivi nashangaa kama nilivyoshangaa baada ya kufika pale na kutokumkuta.
Dokta, mbona tunashindwa kuelewa?
Ina maana hamna walinzi wala kamera, hamkuona?
Sidhani kama ukisema tuanze kuangalia kamera kwa sasa hivi itatusaidia, kwa sababu hatujui alipoenda. Maana kamera zitatuonyesha tu picha za marejeo yaliyopita kwamba alitoweka uende, lakini hatujui kwa wapi. Sasa cha msingi ambacho unaona mimi hapa, ili tusipoteze muda sana, kiukweli hali yake sio nzuri kihivyo, kwa hiyo inabidi hapa haraka sana zichukuliwe hatua za kujua yuko wapi.
Mwanangu mimi namtegemea daktari. Mwanangu atakuwa kaenda wapi jamani?
Mke wangu, sikiliza mke wangu, kulia hakusaidii chochote.
Mimi namtaka mwanangu.
Cha msingi hapa tutoke kwenda kumtafuta. Haina yaani kulia haisaidii. Mimi nafikiri nyamaza, tuondoke kwenda tukamtafuta, kwa sababu anasema hali yake ni mbaya sana.
Na cha ajabu zaidi, kitu ambacho mimi kilishangaza na kunitia sana hofu, aliletwa hapa akiwa mahututi sana, Alex nzuri. Inavyoonekana wakati alipofika yule binti anaonekana alitoa mimba kiholela. Ndio shida kubwa ambayo ilifanya hapa akaja. Alipoteza sana damu nyingi. Kwa mimi mwenyewe nilishangaa sana baada ya kuona yupo katika hali ile. Na sijui kwamba mlikuwa mliwaza nini au ilikuwaje mkafanya tukio kama lile, kwa sababu matatizo huenda akamfika makubwa.
Dokta, samahani samahani dokta. Sisi wala tulikuwa hatujui kama ana mimba. Ni mtoto wangu mimi hapa nakaa naye, lakini mimi sijui hata kutokana na mazingira mwanangu ambayo naishi naye. Kwa kweli mimi sikujua kabisa kama mtoto wangu mimi ana mimba, na sijui hata kaenda kutolea wapi kienyeji, mimi sijui.
Shemeji, mimi nafikiri tuondoke. Tunapoteza muda tu hapa.
Ila dokta, naomba uwe makini unachokiongea.
Haya maelezo ambayo nimekupa yako sahihi, kwa sababu mimi ndio professional yangu. Kwa hiyo ninachokiongea sibahatishi.
Mke wangu, kulia hakusaidii, mimi nadhani tuondoke, tutapoteza muda tu. Nasema hali yake nafikiri tuondoke shemeji. Dada, twende.
Dokta, mwanangu namtegemea, wala sikujua kama ana mimba.
Nadhani tuondoke shemeji.
Njia uliyopitia,
Njia maumivu,
ulichagua.
Njia maumivu.
Najua leo najutia, leo
Msaada, msaada, kaka, naomba nisaidie.
Ora la mama, ni staili gani unakuja kufanya mashamba ya watu ndo magetoni?
Hiyo ni bei ya maamuzi, bei ya maamuzi. Ulichagua, ulichagua, hiyo ndio bei ya maamuzi. Yani ni bei ya maamuzi. Ulichagua, wewe ulichagua.
Asa maisha gani ni aje ni gani kama hivyo? Ujue tangu niko kokote kule ni aje umekaa kimya. Sasa hivi nimekuleta hapa namna gani vipi? Si unaweza ukasororesha hiyo story nielewe hata kwenye kichwa namna gani vipi ilikuwa maelekezo.
Samahani kakaangu, Naomba nipumzike. Nikiamka nitakuelezea kila kitu.
Sema hujui tu unanipa kipengele la mama. Unajua watu wengine wanachezaga hivi mamswala kama ya kanisa unajitolea ni aje unakuja kung'ang'ania nondo. Yaani hapa hii nimejitoa sadaka. Maana kama kuvuta bangi huku umeegemea mlango wa jela. Maelekezo ya kweli? Ah, nimejitoa kia Apollo kiume yani. Sema sikiliza nikwambie. Kimazingira ingekuwa ni raia mwingine anakutelekeza pale, yani anakuacha. Wapite panyarodi, wapite sio watoto mbwa, watoto wa paka, watoto wa panya, waishi na wewe baridi. Ila mimi pale nilitumia utu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma dini katika hiyo 1 na 2, nikaona maelekezo nisikutelekeze pale. Asikiliza. Kwa kuwa umeomba hiyo half time kwanza, u breathe out na in. Mimi nakupa hiyo time. Sema katika 1 na 2 ukikurupuka sasa kwenye hiyo njozi yako ambayo umedream hapo, itakuwa ninyoshe maelezo mwa mtu, kwa sababu hapo hii itakuwa ni fezea. Binadamu sasa hivi hawana roho, wamebakiwa na moyo tu, roho hakuna, ishaenda kuzimu. Kwa hapo wewe unajisikiaje sasa hapo katika 1 na 2 za test mic, yani unajisikiaje?
Naomba nipumzike kwanza.
Sema baridi. Ila hii kama sijachoma hii, kama nimechoma lakini nyingine mnakuwa faida kweli, unaweza kuja kupata thawabu. Ila baridi. Mimi nasikilizia hapo. Kuna mazingira nataka nikalenge hapo bondeni hapo wanchi. Relax. Hapa ni nyumbani, hapa ni getoni, hamna kiraro yote atakuja sia kuulize chochote. Wewe akija mwambie chuga katoka kaingia hapo shola ni aje, sawa? Tulia mama mtu. Nikija sema andaa maelekezo iliyonyooka. Biashara tena kuniambia usingiri na uma si ni aje, nitakuwa sikuelewi. Mimi nahitaji maelekezo ili niwe na amani, kwa sababu wewe ni kiumbe wa mtoni familia. Sikujui ni juu, yani ni undugu au utu ndo ulilofanya ufike hapa. Sasa usije ukanipindishia ratiba huko baadaye ukaniletea ngoroanji mwenyewe na ndugu zangu huko mkoa huko, sijui hata wamekula nini asubuhi. Mimi mnakuwa faida sometimes, sema majanga. Umetia kila kitu ama nini?
Kila kitu hapo.
Leo umetisha chali yangu. Bei gani?
3,000 tu.
Ah, ina kelele mwanangu. Sasa sikia mwanangu. Mazingira mchongo nimesahau mtaani magetoni mwanangu. Unajua tangia muda shakuwa cheche. Naingia hivi kama vipi? Nakuletea hela yako speed ya ngiri.
Poa sawa, haina shida.
Au si?
Baridi
Haikatosi chali wangu. Umetisha.
Njia uliyopitia ni ya maumivu, ulichagua ni ya maumivu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Ni bei ya maamuzi, hiyo ndo bei ya maamuzi. Bei ya maamuzi, ulichagua, ulichagua, hiyo ndio bei ya maamuzi. Yani ni bei ya maamuzi, ulichagua wewe,
Pitia.
Njia maumivu.
Watu wanaongozana mbele bench nyuma bima watu sha wanabambia kia ina breaking my all day ina ora. Yaani ukisikia mjuba, mimi ndo mjuba. Sasa sikiliza. Wewe unajikuta kipengele. Tena muondoka na Jackson nimeenda kukopa mazaga. Umesema najikuta vipi ero? Asija kanikumbusha enzi zangu nikiwa Al-Qaeda. Naweza nikamchambua, nikamkatakata, nikatenga ingine ya supu, ingine ya pilau, ingine tunakula na diko ugali kesho. Wewe ni juu. Unakuja kutega mabomu kitoa jeshi. Jeshini. Ora, huko ndio yanapotengenezwa. Yaani sisi ndio wajuzi wa hivyo vitu unavyovifanya wewe. Unachomoa, si tunakataga baku alami huko tauni. Ngoja nikuonyeshe sasa mimi ni kichwa ni chizi kiasi gani. Hamna mtoto atatoboa hii kijiji ya kwangu. Manka mdudu mmoja wewe.
Oya, vipi Chuga?
Poa, shega chali wangu inakuwa ni gani? Vipi? Msororoko man.
Wapi mbona hayo?
Chali wangu mimi ninafezea kichwani, yani na story kubwa yani kama trailer. Iko vipi mwanangu? Kuna manzi mmoja nilikutana naye mitaa kati hapo amezima. Unajua zile? Ni aje nikambeba, ni aje nimempeleka ghetto. Natoka kwenda kupiga mbanga zangu chali yangu nakuja kukuta bako hakuna, pochi hakuna, babake. Yani hapa speed yangu yani hapa nilikuwa nipite chini, rudi chini bondeni kule kwa kina Minanda la ndefu, niunge mpaka stendi kama vipi nimsororoshe yani. Yani mimi nikimkuta nampakua kila kitu chali yangu.
Sasa sikiliza mwanangu Chuga. Huyu hamna sehemu yoyote anaweza akaenda zaidi ya stendi ya bodaboda. Yaani cha kufanya tuwahi tumkute pale. Hata kama tumemkuta ametoka, ila bado tutaambia bwana Uchula ameshapita hapa, amepanda Honda hapa, ameondoka.
Ora dingi umebonga cha maana. Sasa unajua ni nini? Hapa ina kuchelewa, speed mwendo wa ngiri, unasemaje?
Yani ile ubabe.
Haikataa twenzetu. Kumbe chombo wa fundi spana mkononi mwanangu, chuma kishazima hata kijafika stendi. Uzi yule pale. Poa, mshamba mwenyewe ndo huyu hapa.
Ah?
Poa. Poa, pochi hakuna, amshika. Yaani uliona huko ndo umeficha au si? Unakuja kuondoka na majaksi ya wanaume. Yaani nikikuta imepelea hata 100, wewe nakulamba wiki nzima mshamba cockroach.
Zipo lakini
Sipo mwanangu. Sio unasikia nini? Jicheke.
sikiliza Chuga. Hii mali soft kabisa hii. Hii sio kuiacha. Alafu kama unavyojua Jackie asubuhi kanaletea sesheni pale mtaani.
Sema mwana nini? Huyu mwenyewe kaleta fezia. Alikuwa anaenda wapi na kibunda wangu?
Usimwache.
Speed ya ngiri nipige kibega hapo.
Pitia ni ya maumivu ulichagua, ni ya maumivu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Ni bei ya maamuzi, hiyo ndo bei ya maamuzi. Bei ya maamuzi. Ulichagua, ulichagua, hiyo ndio bei ya maamuzi. Yani ni bei ya maamuzi. Ulichagua wewe, ulichagua.
Mwanangu hivi, mwanangu anaumwa sana, alafu ametoroka hospitali. Unaambiwa ametokwa na damu nyingi sana mpaka hata fahamu zimemtoka. Sijui mwanangu ameenda wapi, hata sielewi kaenda kufia wapi. Wifi yangu mimi sijui. Mwanangu mmoja ndio ambaye nilikuwa namtegemea. Leo hii mwanangu mimi kanitoweka, hata sijui kaenda wapi. Wifi naumia mimi.
Yaani wifi yangu mambo mengine uliyataka mwenyewe. Nilikuja mimi wifi kwambia mtoto hivi na hivi na hivi. Mtoto huwezi kumlea peke yako, lazima tushirikiane na sisi na majirani. Eh? Mtoto umemlea kama yai wifi yangu. Ona saizi unavolia. Eh? Ungenisikiza angetokea yote haya.
Sio hivyo hivi, uso wakati wa kulaumiana. Kama kuna laumu bora ukanilaumu nyumbani, lakini mkosa tufanye hili hapa. Mtoto hayupo kapotea, bado nailaumu mimi. Hivyo unaona, lakini unajua ninavyoungua moyoni.
Yaani wifi ungejua hata mimi naumia. Farida mimi ni damu yangu. Eh? Na ndio maana nilikuwa napambana juu chini mtoto akae sawa.
Mama mwanangu mimi.
Sasa tu hapo ukilia sasa hivi unalia nini? Nyamaza tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Jikaze. Mimi pia naumia. Sio kama simpendi mwanangu, naumia na mimi pia.
Wifi, naomba nisaidie tu, mambo mengine achana nayo wifi yangu. Nisaidie mwanangu, nampata wapi mimi? Wifi, moyo wangu mimi, mwanangu Farida.
Basi, nyamaza kwanza.
Mama mwanangu.
Nyamaza basi wifi, nyamaza. Jikaze basi tujue tunaanzia wapi. Sasa
Sasa hivi tutaanzia wapi? Sijui, nashindwa kuelewa. Si kwa nini hospitali katoroka? Ametorokea wapi mimi sijui. Naenda kumtafutia wapi Farida wangu mimi?
ndio jikaze sasa tujue tunamtafutia wapi. Ukilia ndo tutajua tunamtafutia wapi. Eh?
Mama.
Wewe unaumia na mimi naumia. Jikaze basi.
Naisikiza kinene wifi.
Basi.
Moyo wangu unaisikiza kinene mimi binti yangu.
Basi.
Usikilize wewe. Kwa mshamba mmoja. Tena usinichurie kabisa, funga bakuli lako naweza nikakujaza moto sasa hivi mjinga wewe. Sikiliza nikwambie. Wewe unaona mimi kiande, unaona mimi mshamba, au sio? Yaani usichokijua mimi muuni hapa geto la Mezi. Yaani umeingia choo cha kike. Wewe kuniibia mimi? Wewe? Unijui wewe. Sikiliza nikwambie. Yaani umeona wewe? Wewe umejikajaga. Alafu usichokijua mimi chinja chinja panya rodi sio karodi, yani kila kitu. Yani hapa mimi natoka na acha geto wazi haingii kuku. Afu wewe unajikuta kiande mmoja unatamani jasho la mwanaume, au sio? Sasa sikiliza, leo nitakuonyesha show hujaonyeshwa. Mababu zako walioko huko ahera watakuja kukuonea huruma.
Chuga, wewe unachamba tarabu sana. Huyu atakao kufanyia kwa vitendo.
Ni ya maumivu ulichagua, ni ya maumivu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Najua leo najutia, leo najutia kwa kile kilichokusibu. Ni bei